Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nyuma.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story more breaking most of variable story ni kuhusiana na dada wa taifa Mange Kimambi kuweza kumchana ukweli Alikiba, kumwambia kwamba huu muda ambao anaendelea kukaa kimya, basi hata kama anakaa kimya aje na dude konki, na kusema kwamba Alikiba nowadays amekuwa wa kawaida sana, tofauti na alivyokuwa huko since way back. Anasema kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye hata akitoa ngoma haishtushi mashabiki, haishtushi watu, haifanyi ukashtuka kujua kwamba kuna msanii mkubwa ametoa ngoma, kitendo ambacho yeye kama shabiki mkubwa wa Alikiba kinamuumiza, kinamkera, na anaona kama ha feel so proud kuwa anamshabikia Alikiba hali ya kuwa mtu anayemshabikia amelala kabisa. Sasa sijajua hii kauli kwa Mange ameizungumza kwa mlengo gani, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho amelenga ni kuhusiana na Alikiba kukaa kimya katika muziki, na hata akitoa ngoma hatoi ngoma ambazo zinaweza zikamfanya mtu akashtuka na kuona kwamba King amedropisha new joint, King amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo sijui tu Mange huwa anawaza nini, lakini kuna baadhi ya watu wanasema siku zote Mange amekuwa mkweli na anatoaga fact siku zote, yani azungumzi tu uchwara ili mradi anazungumza, na hata akizungumza kwa njia haters, lakini huwa anafikisha ujumbe, wanasema message sent and delivered. So kwa hichi kitu ambacho kimetokea kwa Mange, sijajua kwa upande wako utakionaje, lakini wacha tuone kile ambacho amekimaanisha. Wewe pia una nafasi yako ya kuweza kucomment na kutuambia unadhani alichokisema Mange kina ukweli kiasi gani, na ni kweli Alikiba amelala kiasi hiyo, au ni kweli Alikiba amekuwa wa kawaida nowadays tofauti na alivyokuwa zamani? Unaweza kudropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Karibu nikuelezee kile ambacho Mange amekimaanisha. You know that kwamba Diamond Platnumz amedropisha new joint ambayo inakwenda kwa jina la Kanyaga Kanyaga na ma ex Kanyaga Kanyaga, sijui mawifi sijui manini nini Kanyaga Kanyaga. By the way ni hit song, na kama akidropisha video yake hivi karibuni, basi utaona viewers kule YouTube ambavyo watakuwa haraka sana, kwa sababu ni ngoma fulani ambayo inachezeka club, ni ngoma fulani ambayo ina vibe la kutosha, ni ngoma fulani ambayo yani ni kudance kwa kwenda mbele yani. Diamond, big shout out kwako, umefanya kitu kikubwa sana, umedropisha ngoma fulani ambayo watu walikuwa wanahitaji. Kuna muda fulani mtaa unahitaji ngoma za kuweza kurefresh akili, not ngoma za kusikiliza mashairi. Nikufahamishe kwamba kuna muda unasikiliza mziki, umenielewa eh? Yaani kuna muda unapata burudani. Tuseme kuna muda unapata burudani tu yani unafurahi, alafu kuna muda unausikiliza muziki. Unaweza kusikiliza mstari mmoja hadi mstari mwingine. Ni kwa sababu gani? Kulingana na feelings ambazo uko nazo muda huo. Kuna muda fulani yani mtu unakuwa yani una feel so, yani unausikiliza wimbo. Kuna wimbo ambao unaitwa Inatosha wa Marioo. Kuna watu wanausikiliza kama mziki tu, melody tamu ambazo amezitumia Marioo, uwasilishaji wa mashairi, sauti yake tamu, namna alivyopangilia. Lakini nikwambie, kuna watu tunasikiliza mashairi, kuna watu tunasikiliza muziki mstari mmoja hadi mwingine kulingana na kile alichokizungumza. Unajua, yani ni kuhusiana na feeling ambayo uko nayo muda huo. Umetendwa, unasikiliza mashairi. So kwa sasa hivi mtaa unahitaji burudani fulani vya kuweza kurefresh akili. That's why Diamond Platnumz ameupa mtaa kile ambacho unahitaji. Ameanza na The One, ilikuwa ni ngoma fulani ya dedication songs kwa mtu ambaye anampenda. Akaja Inama ambaye amemshirikisha Fally Ipupa, ngoma kali kwa upande wa mashabiki zake ambao wanaizungumzia, wanasema kwamba inachezeka sehemu yoyote ile inachezeka. Ametoka kule nao ameleta Kanyaga Kanyaga, hata ma ex Kanyaga Kanyaga. Afu wadada wengi tumekalili kwenye ma ex, sijui tunatendwa sana, sijui huko, sababu nimepita kule Instagram naona watu kanyaga ma ex kanyaga, kila mtu akiandika kwa mstari anawatag ma ex, anasema tag ma ex zako. Kwa hiyo iko hivyo. Jana Diamond Platnumz amedropisha new joint ambayo inakwenda kwa ajili ya Kanyaga Kanyaga na imetengenezwa na S2 Keys, producer ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana. Kama ukiangalia ndiye alifanya Tetema, na ukiangalia Tetema na Kanyaga Kanyaga zina sound kama kwenye melody moja hivi. Kama ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa muziki utakuwa umeliona hilo. Kwa kuwa sijui mtengenezaji ni mmoja sijajua, lakini ukisikiliza Tetema ukaisikiliza Kanyaga Kanyaga kuna sound fulani ambayo inakujia, ni melody ya aina moja ambayo inakujia kichwani. So siko kwa ajili ya kuzungumzia hicho, lakini nipo kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho amekileta Mange Kimambi. Sasa watu wengi sana wameweza kuikubali ile ngoma jana na kuanza kujirekodi, kupost katika Instagram page zao, na Diamond Platnumz ameanza kurepost katika Instagram page yake. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi ameweza pia kucheza ile ngoma na kuweza kumtag Alikiba na kumwambia aache kulala, anawafanya vibaya mashabiki zake. Ngoma ya mwisho ya Alikiba ni Mbio, kama unakumbuka, na kwa mujibu wa maelezo ya Alikiba anasema Ni ngoma ambayo aliiandika miaka 20 iliyopita, aliiandika miaka 10 iliyopita. Sasa kama ni miaka 10 iliyopita alikuwa yuko Oman, anasema ni ngoma ambayo hakuitoa kama official songs kwake yeye, ni ngoma ambayo aliitoa tu kama vile kuwapa mashabiki, wanasemaga zile sijui nini zile, yani ni ngoma ambayo haijapangwa, lakini unaamua tu kujiburudisha na mashabiki zako. Na nakumbuka interview ya mwisho kufanya katika XXL alisema kwamba hivi karibuni anaweza kadropisha new joint bila ya kusema kwamba ngoma itakuwaje, itaitwa nini, itakuwaje, na kusema kwamba itakuwa ni lini, lakini alisema hivi karibuni anaweza kudropisha new joint. Sasa kitu ambacho amekisema Mange amejirekodi video ya Diamond Platnumz hiyo ya wimbo Kanyaga Kanyaga huko akicheza, alafu akaandika hivi, akaanza kwa kumtag official Alikiba, alafu akaandika, ona unavyotutenda fansi wako, hatuna nyimbo zako za kujidai, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa. Haki unatuvua nguo fansi wako, hebu ona fansi wako tunavyotia aibu. Haki embu achana na kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za maana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi, mpaka jina lako la mfalme atakukanyaga kanyaga, maana kwa sasa haumkuti hata robo. Alafu akaendelea kuandika kwamba haki mjue hapo nilikuwa nacheza huku nalia kindani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Dai, ila sasa nifanyeje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki, bora hata zamani alikuwa anakaa kimya muda mrefu, alafu akiibuka anaibuka na dude. Hizi nyimbo zake anazotoa siku hizi zinamshushia status kishenzi. Alafu akaendelea kuandika kwamba yes, ila I said it with love. Bwana, tumechoka Januari to December tunamsikiliza Dai na wanaye tu, angalau kidogo Nandy analeta competition, tumechoka bwana. Akamtagi tena official Alikiba, afu akasema embu achana na ulezi bwana, kama vipi huyo mke mrudishe kwao, maana toka aje hutoi mziki wa maana. Hapo akaweka mabano, alafu akaandika kwamba hapo na wivu unachangia kidogo kutaka mtoto wa watu arudishwe kwao. Akacheka mwenyewe, alafu akawa ameishia pale. Lakini kuna mtu mwingine ambaye alicomment afu akamjibu kwamba haki Team Kiba tumekuwa wanyonge sana nowadays, kiukweli inasikitisha sana, tunaumia zaidi. Hiyo ilikuwa ni caption ya Mange Kimambi kwenda kwa Alikiba. Ni ujumbe ambao amemwandikia Alikiba kuweza kumwambia kwamba kwa sasa hivi ni kama vile Team Kiba wamekuwa wanyonge sana kulingana na kitu ambacho anakifanya Alikiba, yani wanakuwa hawafeel kwamba wapo wanamshabikia mtu ambaye anawaletea kitu roho inapenda. Sijajua ni kwa maana gani Mange amesema, lakini ni kama mwezi mmoja na nusu umepita, Alikiba aliachia wimbo wake wa Mbio. Sasa ukiangalia hichi ambacho anakisema Mange na ukiangalia Mbio, sijajua kwa upande wako unaona kwamba Mbio sio wimbo mkali kama kwa mujibu wa Mange ambavyo anasema kwamba Alikiba huko nyuma alikuwa anakaa kimya sana, na akija kuondoka katika ukimya wake alikuwa anaachia bonge la ngoma ambalo linamfanya shabiki anafurahia na anapata kile kitu roho inapenda. For nowadays ni kama amelala sana na kuwafanya mashabiki zake wanakosa kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Sijajua kwa upande wako unakionaje, lakini ukiangalia hata kwa upande wa Diamond Platnumz pia alikaa kimya takriban ni mwaka mmoja. Mara ya mwisho Diamond Platnumz kutoa back to back huko nyuma ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3 mwishoni, aliporelease tu ile official album yake ya Boy from Tandale, akakaa kimya mpaka mwaka huu mwezi wa 4 ndio alikuja kuachia The One. Sasa unakiangalia hichi ambacho anakisema Mange na kile ambacho alikuwa akikifanya Diamond huko nyuma, unaona pia kweli mtaa unahitaji chakula ambacho kilicho bora na kinahitajika kwa muda sahihi. Imekuwa ni kawaida kwa Alikiba kukaa kimya kwa muda mrefu sana, na akija kutoa ngoma anaachia dude. Kama ukifuatilia kipindi anatoa ngoma ya Seduce Me, alikuwa amekaa kimya muda mrefu sana. Alipokuja kuiachia Seduce Me, mtaa uliongea, ngoma ilifika mpaka bungeni, mpaka kina Christina Shusho wakasema kwamba wanaomba kama ingekuwa kuna uwezo kupigwa kanisani pia lile goma likapigwa kanisani. So ukiangalia Seduce Me ambavyo ilimrejesha, ilikuwa ni comeback fulani vikali ya kizazi ya kibabe. So ndicho ambacho mtaa inahitaji. Sijajua kwa upande wako kama comment ya Mange ina ukubwa kiasi gani, lakini comments zimekuwa ni nyingi wakimuunga mkono Mange. Team Kiba wanasema yes, ni kweli Alikiba amelaza mashabiki, Alikiba anahitajika mtaani, lakini yeye ni kama vile amedrop hivi na kuona kwamba amerelax, ameridhika. Lakini tunafahamu kwamba timu yake inaendelea kufanya kazi. Juzi Kings imetoa Rumba, ni ngoma fulani kali by the way, inachezeka, inaimbika. So jamani, kama ukiona Alikiba amelala kidogo, si unasikiliza rumba bwana, au inakuaje? Basi wacha tuone kile ambacho amekisema Mange kina nafasi kubwa kiasi gani kwa upande wako. Dropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo. Tuambie kwa upande wako unadhani inakuaje? By the way, ngoma ya mwisho ya Alikiba ni Mbio, na mara ya mwisho amefanya interview wiki iliyopita katika kipindi cha XXL cha Clouds FM, na akasema kwamba very soon atadropisha new joint. Hajasema inaitwaje, hajasema itakuwa katika melodies gani, hajasema itakuwaje, itakuwa vipi, atatoa kichupa na audio pia bado hajasema. So stay tuned, muda wote endapo ataachia basi utapata chakula bora. Lakini tuambie kwa upande wako unaionaje Kanyaga Kanyaga ya Diamond Platnumz imekaaje? Kila anachokisema Mange kina sadifu kilichopo katika mtaa au Mange ameongea tu? Karibu kwa comment yako. Mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa kwanza kupata.
Pata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Have a good day.
Nyuma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.